Mgogoro wa ardhi kitalu namba 14 uliokuwa ukihusisha kanisa la Pentekoste FPCT mtaa wa Mbugani kati ya Kalangalala mjini Geita na shule ya msingi Mbugani uliodumu kwa miaka mitatu umefika hatua ya utatuzi. Kaimu afisa maendeleo ya ardhi halmashauri ya mji wa Geita Bwana Mwizarubi Celestina amesema utatuzi huo umekuja mara baada ya kuzungukia mipaka yote ambapo ikabainika kuwa umiliki wa eneo hilo haukuwa halali.
Na kila sehemu kupata haki yake, tunapendekeza kufuta hatimiliki, kwa maana sisi kama halmashauri tutapata ule muhtasari wa majadiliano, tutaliandikia baraza la wadhamini la kanisa la FPCT kufanya kurejesha hati. Baada ya urejeshaji, patakuwa na mchakato sasa wa kukaa na kupitia ile mipaka halisi kwa jinsi ilivyobainishwa, ili kila mmoja aweze kupimiwa kulingana na kipande chake.
Naitwa Askofu David Nzungi, mchungaji wa Free Pentecost Church Mbugani, na kumekuwepo mgogoro wa kiwanja kati yetu na shule na jumuiya ya wazazi, na leo maamuzi yaliyofanyika mimi nimeyapokea, lakini ninachokijua ni kwamba sisi kanisa tulikuwa kwenye haki zote na tulifuata taratibu zote, na nitaendelea kusimamia hilo neno mpaka mwisho bila hofu yoyote, kwa sababu ninajua ninachokifanya mimi kama mtumishi wa Mungu.
Katibu wa elimu malezi na mazingira wilaya Geita Pasco Mapungo amewaagiza wasimamizi wa taasisi za elimu wilayani humo ambao maeneo yao hayajapimwa kuhakikisha wanaanza mchakato huo haraka ili kuepuka maeneo ya shule kuvamiwa, huku mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya Geita Robert Nyamaigoro akiwataka wenyeviti wa serikali za mitaa na watendaji wa kata kuhakikisha wanatatua migogoro hiyo.
Tumekubaliana na maamuzi yametoka. Nafurahishwa sana na maamuzi yaliyotoka kwa sababu yangeendelea kuzua tafaruku kati ya baina ya wananchi na kanisa. Kama jumuiya tumeona kuna haja kabisa ya kubaini maeneo ya shule. Shule zote za wilaya ya Geita tutapita, tutazunguka, tubaini na zipewe vipimo, vitolewe vielelezo vyote, ili mradi maeneo yabainishwe baina ya wakazi na maeneo ya shule.
Ili kuhakikisha migogoro hii wanapoiona kwenye taasisi ambazo wanazisimamia wenyewe kwa sehemu zao, ili waendelee kuisimamia na kuimaliza migogoro hii kabla haijafika sehemu ya wilaya, na migogoro hii inakubalika kwa mazungumzo kama haya tuliyofanya.
Nikiripoti kutoka hapa mtaa wa Mbugani, mimi ni Kale Chongela.